Jirani,
Eh, jirani.
naona mambo ya usafi kidogo.
Eh.
Sasa jirani, kuna jambo mimi linanitatiza kila siku. Unaona? Natamani nikuulize lakini nashindwa. Sasa leo naomba tu nikuulize kama utojali.
Uliza.
Jirani, wewe naona maisha yako mazuri, unaishi vizuri, unakula vizuri, unalipa kila kitu kwa wakati, bili ya maji, bili ya umeme kwa wakati, on time Uingereza anasema. Eh? Sasa najiuliza jirani anafanya kazi gani wakati mchana wote tunashinda naye hapa. Usiku sikuoni, unarudi alfajiri. Kabidi nijiulize jirani anigawie riski huyu, unaweza kuenda kule anakofanya kazi na mimi nikawa miongoni mwao napata kiduchu kiduchu kidogo. Unajua kushinda nyumbani kwa brother ni shida nayo eh?
Kwa hiyo shida yako kujua kazi ninayofanya mimi.
Ehe, hilo ndo swala.
Kazi ninayofanya mimi wanafanya wanawake peke yao.
Ah, kwani kazi anayofanya mwanamke mwanaume atashindwaje?
Hamna, simaanishi hivyo. Namaanisha wanafanya wanawake. Ila wanaume wale waliotupwa na dunia.
Ah, hiyo kazi gani hiyo ambayo mpaka watu wapotee kwenye dunia?
Kazi ninayofanya mimi ni ya kuuza utamu.
Mbona kazi nyepesi hizo? Eh? Kazi nyepesi sana hizo. Mimi mwanaume rijali, mwanaume nimetoka mkoa, eh? Nimekuja da kutafuta. Hiyo kazi nyepesi nyepesi kweli ndio za kufanya uishi vizuri hivi? Nibanie riski bana.
Kwa hiyo uko serious kabisa?
Nipo serious, ni serious mara mbili. Eh?
Sawa, kama umekubali pia tayari niambie.
Mimi nipo tayari hata kesho. Hata leo kusema nivae vizuri nipige pamba zangu kali zile, twende kwenye shughuli sawa.
Maliza kwanza kupiga msasa hapo. Utanitafuta.
Sawa. Ah, asante sana.
Haya.
Sawa. Ah, mfoni bana. Sawa. Ah. Ni aje mwanangu?
Aiseme jamaa.
Mama kwenda?
Ah, umepotea sana bana wewe.
Ah, ni hatari.
Umepotea bana wewe. Uonekani kabisa sasa hivi wewe.
Habari bwana. Ah, nipo ndugu yangu.
Yaani mimi nakutafuta kweli kweli Kapondo, uonekane hata mtaani, umetukataa kabisa vijana wako bana.
Ah, mimi nipo.
Ah, bana Kapondo wewe unakula maisha afu sasa hivi nakuona hivi unanona nona hata shavu yenyewe inatoka hivi nikikuangalia. Ah, Kapondo bana unanichanganya mimi.
Ndugu yangu wewe. Kuna mambo sana. Lakini sasa huu mguu wako huu.
Eh.
Kuna jambo pale nyumbani pale, kuna jirani mmoja tunaishi naye pale kwa block. Sasa yule dada anaishi maisha mazuri mwanangu. Sitani, anaishi maisha mazuri, anakula vizuri, analala pazuri, analipa bili, analipa kodi kwa wakati. Sasa akanivuruga yule mtoto.
Eh. Eh.
Sasa nikamuuliza, jirani unafanya kazi gani?
Eh.
Hakuwa hata mchoyo, hakunificha.
Acha bana.
Duniani unajua watu wapo.
Mhm.
Akasema bwana, mimi nauza utamu. Sema swadakta. Utamu kwani bei gani? Akasema wanauza wanawake wengi. Akasema kazi ya mwanamke, mwanaume atashindwa kufanya kweli? Akasema wengi.